Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo nimeokoka, Yesu ni Bwana ndani ya maisha yangu. Majina ni Evangelist Jane Muthenya. Namshukuru Yesu kwa wakati huu mwema ambao amenipa nafasi hii ya kukuja na kuzungumza na wewe mtazamaji. Nasema Bwana akubariki, Bwana akuinue, Bwana akutende mema, maana ni baba yetu. Kwa hivyo nakukaribisha katika kikao hiki ambao naenda kusoma neno la Mungu. Na hiyo neno la Mungu, neno la Mungu husema hivi: nilituma neno langu na neno langu likawaponya. Bwana Yesu asifiwe. Sijui ni neno gani unayengojea we mtu wa Mungu, na hiyo neno ndio nakuja nayo siku ya leo, ili Bwana wa majeshi akakuhudumie kwa neno lake na akakusaidie. Na Yesu ni Bwana. Maandiko inasema Yesu ni yule jana, leo na hata milele, habandiriki kamwe. Mungu ni yule jana, leo na hata milele, hatabadilika kamwe. Kwa hivyo siku ya leo nakukaribisha na nikuambie, hii ndiyo siku yako ya kukutana na Bwana. Neno la Mungu likitumwa, linaendanga linaleta uponyaji, linaleta faraja, linainua imani ya mtu, inatoa mtu katika shimo na inamtoa na inamleta katika mwangaza. Kwa hivyo siku ya leo mimi namshukuru Mungu kwa kunipenda, kwa kuniokoa. Maana kama si wokovu, leo singekuwa kile niko leo. Kama si Yesu, singesimama hapa niongee. Kama si mwana wa Mungu kunisaidia, singekuwa kile niko leo. Namshukuru Yesu mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen. Leo nataka kwenda kuongea Mungu wa nafasi ingine. Ujumbe wa leo naongea Mungu wa nafasi ingine. Mungu wa nafasi ingine. Haijalishi ni nini ulitenda, haijalishi ni wapi ulienda kando, haijalishi ni dhambi gani ulitenda. Mungu wa nafasi lingine. Na huyu Mungu wa nafasi ingine, kuna mahali yeye hupitia, kuna kitu mwanadamu hutenda, alafu unapoenda kukumbusha Mungu anakupea nafasi ingine. Kwa hivyo Bwana Yesu awabariki, awainue tunaponena neno lake, tunapolisema. Wacha tu niimbe wimbo moja ambao unasema hakuna jambo ngumu linalomshinda Bwana. Mimi ndio naliimba hiyo wimbo, mimi ndio niliimba na ninazidi kuliimba saa hii. Na kwa nini naimba? Naimba juu kuna mtu anaweza kusikia unaimba wimbo kwa YouTube channel aseme si wewe. Lakini leo nataka kuimba hii wimbo ambao niliimba 2020. Hiyo ni wimbo nilipewa na Mungu wakati kulikuwa na corona, kulikuwa watu wamekosa kazi, wakati watu walikosa vyakula, wakati watu walikufa. Nikasikia sauti ya Mungu, wimbo ukiimba ndani yangu, hakuna jambo ngumu linalomshinda Bwana. Na wacha niimbe, hakuna jambo ngumu linakushinda Bwana, hakuna jambo ngumu linakushinda Bwana. Wainua walioshushwa, hakuna jambo ngumu. Wainua walioshushwa, hakuna jambo ngumu, hakuna, hakuna jambo ngumu linakushinda Bwana.
Hakuna jambo ngumu linakushinda Bwana. Magonjwa yanayeyuka ukitajwa Bwana. Magonjwa yanayeyuka ukitajwa Bwana. Hakuna, hakuna jambo ngumu linakushinda Bwana. Hakuna jambo ngumu linakushinda Bwana. Wainua waliodharauliwa, hakuna jambo ngumu. Wainua walioshushwa, hakuna jambo ngumu. Hakuna, hakuna jambo ngumu linakushinda Bwana. Hakuna jambo ngumu linakushinda Bwana. Mwambie hakuna jambo ngumu linakushinda Bwana. Mapepo yanatoroka ukitajwa Bwana. Mapepo yanatoroka ukitajwa Bwana. Hakuna jambo ngumu linakushinda Bwana. Hakuna jambo ngumu linakushinda Bwana. Kwa nini nimeimba huo wimbo? Mwimbaji ni nabii. Nasema tena, waimbaji wengi ni manabii. Na saa zingine na wakati mwingine, kuna wakati tunaimba wimbo tukijitabilia. Tukijitabilia nini? Kile kitakacho kuja miaka mingi. Na leo nataka kukuambia kitu Mungu, mtu wa Mungu. Hiyo wimbo nilijitabilia mimi. Nilijiimbia mimi. Na sikujua kama nilijitabilia. Kuna wakati ulifika, nilifikiria naimbia watu. Na unabii unajitabilia ukitabilia wengine. Siku ya leo nikwambie kitu. Nilijitabilia nyimbo zangu zote ambazo niliimba, hakuna kitu hata saa hii hakijatimia. Kuna wakati niliimba wimbo ingine inasema, usiniwache Bwana, usiniwache Bwana, mimi ni mwana wako, naitanishwa nawe. Usiniwache Bwana, usiniwache Bwana, mimi ni mwana wako, naitanishwa nawe. Sikujua nimejitabilia, na hali ngumu zilikuja, nikasikia ni kama nimeachwa na Mungu, nikakumbushwa ile wimbo nilisema usiniache Bwana, nilijitabilia mimi. Saa hii nyimbo zote nilizoimba nilijitabiria. Na ni vile huwezi keti na mwimbaji akwambie. Unaweza kuimba wimbo ukiona ni kama uko katika hiyo situation, lakini nilijitabiria. Ilifika wakati nikaona kama Mungu ameniacha. Nikakumbushwa, kumbuka nyimbo ulizoziimba, hakuna jambo ngumu linalomshinda Mungu. Nilimwambia Bwana, hakuna jambo ngumu linalokushinda katika maisha yangu. Mtu wa Mungu, ninapoenda kusoma neno la Mungu, nikuambie kitu. Heri kuwa rafiki wa Mungu. Heri kuwa rafiki wa Mungu. Maana marafiki fika mahali wanachoka na wewe. Waliokuwa marafiki wa karibu wanakusaliti.
Uliyewaamini wanakuacha, wanasema hata ukuwa na Mungu. Nina neno lako mtu wa Mungu, ambaye walikudharau, walikudharau ili umtafute Mungu, walikuacha ili wasiseme walikusaidia kuona Mungu. Mungu nina neno lake kwako wewe. Nasema hivi, niko na neno la Mungu kwako wewe mwanadamu. Nakuambia hivi, waliyekuacha wakuwa kwako, waache waende, waache waende, waache waende, waliokuacha wakuwa wa kwako. Na kuna watu kuja katika maisha watu wa Mungu wa kukufunza Mungu, wa kukufunza kukaa na watu, wa kukufunza kumtrust Mungu. Usiwe unatumainia wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ndiye unajua unaenda wapi. Wewe ndiye unajua unaenda wapi. Wewe ndiye unajua Mungu anakuitanga nini. Wewe ndiye unajua uliitwa kuwa nini. Mtu wa Mungu, na kutangazia siku ya leo kwa jina la Yesu Kristo. Walikuacha ili umjue Mungu. Kuna vitu nimesoma, kuna mambo nimejisomesha ndani ya huyu Mungu tu. Na nikuambie leo, kuwa rafiki ya Mungu. Utakuwa rafiki ya Mungu namna gani? Hiyo tutaongea siku ingine. Siku ya leo nilijitabilia nikaimba. Sai kuna kipindi nilienda kingumu, nikasimama hivi nikajiuliza, where am I? But nikuambie siku ya leo niko na Mungu wa miungu na Bwana wa mabwana. Yesu asifiwe. Naenda kusoma maandiko. Title ya ujumbe wa leo inasema Mungu wa nafasi ingine, na nitasoma Wafalme wa Pili 20 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Unaongelelea nani? Unaongelelea mtu aliyekuwa anaitwa Ezekieli, na nitasoma siku hizo, nasema Wafalme wa Pili 20 mstari wa kwanza mpaka wa 6, na nitasoma the glory of God and the honor. Siku hiyo Hezekia akaungua, akawa katika hatari ya kufa. Isaia nabii mwana wa Amozi akamjia akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hautapona. Basi Hezekia akajiengeuza, akaelekeza uso wake ukutani, akamwomba Bwana akasema, Bwana kusii Bwana, ukumbuke sasa jinsi nilivyokwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu na kutenda yaliyo mema machoni pako. Hezekia akalia sana sana. Ikawa kabla Isaia hajatoka katika mji, katika neno la Bwana likamjia kusema, rudi ukamwambie Hezekia mkuu wa watu wangu, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, nimeyasikia maombi yako na kuyaona machozi yako. Tazama, nitakuponya siku ya tatu utapanda nyumbani kwa Bwana. Mstari wa 6 na wa mwisho. Tazama, nitazidisha siku zako kiasi cha miaka 15, nami nitakuokoa wewe na mji huu na mkono wa mfalme wa Ashuru, nami nitaurinda mji huu kwa ajili yangu na kwa ajili ya Daudi mtumishi wangu. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni mtu alikuwa anaitwa Ezekieli. Ezekieli hayuko nasi. Ezekieli alikufa Miaka yake iliisha, lakini kuna Biblia imeandikwa mambo ya Ezekieli. Ni Wafalme wa Pili 20 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Na huyu ni mtu alitenda matendo mazuri, maana hata wakati aliletewa ujumbe na nabii Isaia, Isaia si ati hakuwa ametumwa na Mungu, alikuwa ametumwa na Mungu kwa Ezekieli. Ezekieli aliungua miaka, Ezekia aliungua muda mrefu. Mimi sijui ni muda gani aliungua, lakini alikuwa anangojea kupona, na hata haikuletwa kupona. Bwana Mungu akatumana, akamtumia Isaia nabii. Nikwambie nini? Wewe ndiye Ezekieli wa leo. Nimetumwa kama nabii Isaia kwako, nikwambie utaishi tena. Maana alileta habari. Inaweza kuwa magonjwa yamekuletea habari mbaya, yamekuletea magonjwa, uko mgonjwa, unampenda Mungu. Je, kuna kitu chema ulitenda mbele za Mungu? Leo nilimwendea Mungu kumkumbusha mambo niliyoyatenda mimi binafsi. Nikaenda nikapiga magoti yangu, nikamwambia Bwana, nilifanya nikafanya, nikamwelezea bila kiburi, nikamkumbusha. Maana Mungu usipomkumbusha yale uliyotenda, Mungu ako na watu wengi ambao wametenda mambo mazuri, na yote ni wewe utakumbusha Bwana. Inaweza kuwa Ezekia ilikuwa wakati wake wa kufa. Unaona Isaya akiambiwa, enda ukamwambie hatapona, atakufa, aandae nyumba yake. Do you know something? Ujumbe wa Mungu unaoachiliwa kwako, huo uliambiwa utakufa. Uko na uwezo we mwenyewe kuendea mwenye kusema utakufa. Umwambie Mungu wake, sitaki kufa, nataka kuishi. Uko katika hali mbaya, wewe ni mgonjwa, unaona kukufa, na kutangazia leo, Mungu ndiye ako na neno nzuri. Hebu nikufunze kitu tu kidogo. Wakati nabii ama mtumishi wa Mungu anaweza kusimama kwa madhabahu, anaweza kukutabilia, akuambie wewe, Mungu alisema atakuchapa kiboko. Ni kweli ametumwa na Mungu, na ikiwa hakutumwa na Mungu, kwa nini Isaia alimwambia Ezekieli ameambiwa atapona? Mungu anatumia watu kubariki watu, na anatumia watu kwenda kukanya watu. Wewe ambaye unapuuza chochote unasikia watu wa Mungu wakihubiri, unajua kwa nini neema imepeanwa kwa mitandao, watu wa Mungu wa kuhubiri? Hebu nikwambie kitu, ikiwa kuna kitu fake, kuna original. Narudia tena, ikiwa kuna manabii wa uongo, kuna manabii wa Mungu wa ukweli. Ikiwa kuna watumishi wa Mungu wa mgongo, kuna watumishi wa Mungu wa ukweli. Ikiwa kuna mitume waongo, kuna watume wa Mungu wa kweli. Ikiwa kuna walimu wa neno la Mungu wa kweli, kuna na neno wa Mungu na wahubiri wa uongo pia wanahubiri neno tu. Si kila mtu ambaye anaweza kuwa mwongo. Ikiwa kuna miujiza ya shetani, kuna miujiza ya Yesu Kristo. Alisema hivi, mkiniamini mtatenda zaidi ya yale niliyotenda. Yesu Kristo alikuwa Mungu. Tunamuita mwana wa Mungu, ni kweli, lakini alikuwa Mungu. Na kwa nini alisema hivyo? Juu alijua katika mataifa, katika nyakati hizi atainua watu, atainua watumishi wake wa kike na wa kiume, atainua wainjilisti, atainua manabii, atainua walimu, atainua watume. Siku ya leo tunaongelelea Ezekieli ambayo yuko. Chukua nafasi, uchukue wewe ndiye Ezekieli. Ni nini leo inakusumbua? Uko na kitu unaweza kupeleka mbele za Mungu. Ezekieli angesema enough is enough, acha nikufe, lakini alikaa akamwambia, akakumbuka. Nasema Ezekieli alisaidiwa na Mungu tu, Mungu anaweza kutumana kwako aseme muda wako umeisha, mtumishi wa Mungu, ufai kutumika tena kwa madhabahu. Unaweza kurenew, unaweza kumwambia Mungu, oh my God, miaka yangu maybe umenipa 50 na nimeamua tena, nataka ingine. Na wewe mwenyewe ujue katika hiyo miaka utafanya nini. Kwa hivyo siku ya leo nimekuja kuongelelea Mungu wa nafasi ingine, Mungu wa nafasi ingine, Mungu wa nafasi ingine. Haijalishi ni nini umeambiwa, haijalishi daktari amekuambia nini, wewe nakuambiaje? Enda mbele za Mungu, tusongee kwa Mungu na wewe tumwambie Mungu, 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 wewe umewahi jua kitu, kuishi kwako ni Mungu, kupumua kwako ni Mungu, kuoga, hata kwenda kuoga ni Mungu. Kuna mtu anaoshwa na mtu mzima, unaamka unajipeleka kwa choo wewe. Kuna mtu anafungwa ndaiva pambas na ni mtu mkubwa tu, hakuna kitu ametenda, na hata kama ametenda, Mungu amsaidie na amsamee na amponye kwa jina la Yesu Kristo. Siku ya leo nimekuletea habari njema ya kukwambia kuna kitu unaweza kubadilisha katika maisha yako. Unaweza kumwendea Mungu. Leo nataka tumwendee Mungu, tumwambie Mungu, kumbusha Mungu matendo yako, mtu wa Mungu. Nilimkumbusha nikinyenyekea chini nikiomba. Sasa nikaambiwa Wafalme wa Pili 20. Nikawa sijui Wafalme wa Pili 20, nikaacha kwanza nikaingia maombi. Ndio nikasikia tena inatajwa. Nikachukua hii Biblia, nikapungua, kuifungua, nikakuta ni mambo ya Hezekia na Isaia. Nikaona hicho tu ndio nilikuwa nakumbusha Mungu, na ndio nimepewa leo kama ujumbe, ndio nimepewa ni ujumbe wangu. Na maana niliwaambia kitu, nataka nikuambie, ujumbe wowote umepewa mtu wa Mungu wa nini, wa ushindi, hiyo ndio tu anaendanga kupea wale wanamsikiza, maana hakuna ujumbe unapeangwa mtu wa Mungu wake peke yake. Kwa hivyo siku ya leo katika jina la Yesu Kristo nimekuletea habari njema, nikwambie, mkumbushe Mungu yale mema uliyotenda. Kabla ya hivyo, kabla hujakumbusha Mungu, nataka hivi, enda mbele za Mungu, mwambie Mungu, utubu dhambi na makosa. Najua kuna kitu Mungu amenifunulia, ameniambia hivi, wewe mwanadamu unapoenda mbele za Mungu, hii ni kalamu na kalamu inaandika na hapa, na wakati uko na accusation, either ni adui yako ulimtendea mabaya, either ni rafiki ulimtendea mabaya, either ni dhambi ulitenda, either ni mtu ulikosea, either ni maneno uliongea, either ni kitendo ulitenda, unafungangwa hivi. Sasa wewe ndiye kalamu. Wacha tufunge hii kalamu leo, nawasomesha tu. Unafungwa hivi, unafungwa, unafungwa hivi. Hii ni ufunuo, unafungwa kabisa. Wewe ndiye kalamu. Kalamu kumbuka, hata tiandikishe hivi iwezi andika, haitaandika. Hata nichukue kitabu hivi niandike hii kalamu haitaandika. Unaona haitaandika. So unapoenda mbele za Mungu, accusation zote ziko hapa, ziko mbele zako. Umefunikwa na chuki, umefunikwa na dhambi, umefunikwa na masengenyo, umefunikwa na umefunikwa na wivu, umefunikwa hivi. Maadui zako walikuwekea lawama, maybe ulikasirisha, uko hivi. Ukitokea mbele za Mungu umefunikwa, na ukiwa umefunikwa kama hii kalamu, ili uweze kuonekana mbele za Mungu, na hizo ninakwambia ukamkumbushe sikaonekane. Unajua kuna watu mmetenda matendo mazuri lakini hayaonekani kwa sababu umefunikwa. Umefunikwa na accusation za watu, umefunikwa na maneno yao mabaya. Walisema utatokea au utakuwa chochote, wamekufunika. Sasa vile wamekufunika, ukienda mbele za Mungu unaanza kutubu, Bwana nisamehe dhambi niliyotenda na sinjua ama sisijui, walionena maneno mabaya. Unaona tu unajifungua, unajifungua kabisa, unakuja kuonekana, unakuwa hivi. Ukiwa hivi sasa, unaweza kuambia Mungu na akusikize. Kwa hivyo kuna vitu nyingi zinatufunika mbele za Mungu.
Kabla hujaenda kuambia Mungu matendo uliyotenda, jifunue vile hiyo kalamu nimeifunua, wewe ndio hii. Nimekupea mfano wa kalamu inaandika, sasa vile imefunuliwa unaweza kuandika. Na wewe vile ukifunikwa vile nilikuwa nimeifunika, unafaa kujiosha, kujifunua, kujifunua kabisa, ili uweze kutamka kitu kimfikie Mungu, ili uweze kuandika. Hii kalamu sasa vile ilikuwa imefungwa na tishu, haingeweza kuandika. Na wewe wakati unaenda mbele za Mungu umefunikwa hivyo, hiyo ni ufunuo nimekuambia. Kwa hivyo unapoenda mbele za Mungu, jifunguanishe maneno yaliyonenwa kinyume na maisha yako. Uchungu walisema nini, walisema matendo yako wewe mwenyewe na dhambi zako, unatubu. Ukimaliza unakaa mbele za Mungu, unaanza kumkumbusha kwanza, ukatubu dhambi na makosa yote yenye unajua na vikwazo uondoe katika anga yako, ujitakaze, alafu uende kwa Mungu ukamwelezee vile ulitenda, napo Mungu atakumbuka yale uliyotenda. Mungu wetu ni wa God of second chance. Kwa hivyo siku ya leo nimekuletea mambo ya Isaya na Ezekieli, na hiyo inapatikana katika Wafalme wa Pili 21 mstari wa 1 mpaka 6, mstari wa 6. Kwa hivyo leo wewe ambaye umepewa habari mbaya, wewe ambaye kifo kinakusunguka, wewe ambaye yani umeishiwa, madeni yamekukalia, una mwanzo wala mwisho, enda ukatubu kwanza, umulilie Mungu. Mimi ninaamini wakati Hezekia alingeuka, alitubu kwanza, akamwambia Mungu, naweza kuwa hii ugonjwa ilikuja kwa dhambi, nisamehe. Akatubu, alipotubu akangeuka, akamwanza kumwambia Bwana makosa yake. Maana kama Hezekia angeketi tu na akaye angekufa, maana neno la Mungu yesi kuja na imrudie bure. Kama leo vile nimekuja katika mtandao wa kijamii na kutangazia kwamba neno hili likakusaidie na ukasikikwe na Mungu. Mungu wa mbinguni akusikie, asikie kilio chako na akusamehe, na kila chochote walikufunga nacho kikaondoke katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu, na ukapewe nafasi ingine ya kutumikia Mungu. Unaweza kuwa ulitemwa na Mungu kwa disobedient. Unaweza kuwa ulitemwa na Mungu kwa tabia zako mbaya. Siku ya leo tunapoenda kuomba Mungu akakukumbuke kama Ezekieli, maana wewe ndio Ezekieli wa leo. Hatuna Hezekia yule, tuko na Hezekia wewe mwanadamu, ambao wewe ndio umeokoka, wewe ndio unamjua Mungu, wewe ndio unampenda Mungu. Najua hata kama kuna watu wako ignorance na neno la Mungu, hata kama kuna watu wamezoea Mungu, kuna watu hawajazoea Mungu. Na wewe ambaye usiwe mmoja wa kuzoea Mungu, usiwe mmoja wa kuzoea watumishi wa Mungu, usiwe mmoja wa kuzoea wahubiri, usiwe mmoja wa kuzoea neno la Mungu. Usizoee, maana neno la Mungu ukilizoea litakuangamiza, mtu wa Mungu. Sema amen. Kwa hivyo siku ya leo naenda kumalizia hapo, ninapoenda kukuombea we mtu wa Mungu, ninakuambia hivi siku ya leo, kama vile Ezekieli alimulilia Bwana, na wewe ni Ezekieli wa leo. Hatuna Ezekieli, wacha kusema Ezekieli, mwambie Mungu, chukua ile nafasi ya Ezekieli wewe, umwambie Mungu, mimi ndio Ezekieli, hali zimekuwa ngumu, nimeteseka, sijui ni uko wapi, sijui ulienda wapi Bwana, nihurumie kama Ezekieli na mimi nikuishie. Usiweke nadhiri kwa Mungu ambao nadhiri ambao hautatimiza. Kwa hivyo siku ya leo Mungu wa miungu na Bwana wa mabwana akakupee nafasi ingine ya kuishi na ukaishi katika mema ya Mungu. Naenda kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe ni Bwana, wewe ni Mungu. Neno lako ndio hiyo nimeachilia. Naomba neema, naomba kibali kwa yeyote ataitazama, yeyote atakao kuja mbele zako, ikiwa alifungwa afunguliwe, ikiwa kuna lawama mbele zake zikaondoke. Na napoenda kukumbusha Bwana matendo yake, ukayakumbuke na ukamuonekanie na ukamsimamie. Asante Bwana kwa neno lako. Pokea sifa Yesu, pokea mfalme, maana unatosha kuitwa Mungu. Asante kwa neno lako. Hii neno likapeana uhai kwa mtu, hii neno likakomboe mtu, hii neno likainue mtu kiwango kingine. Asante kwa sababu umetenda. Kwa Yesu Bwana nimeomba na kuamini, amen. Wewe ambao hujaokoka, Hauwezi kumuona Mungu ambaye humjui. Siku ya leo, kwa kukiri tunapokea Yesu, kwa kuamini, kwa imani tunathibitika. Sema, Bwana Yesu, mwana wa Mungu, nisamehe dhambi zangu na makosa. Futa jina langu katika kitabu cha mauti. Andika jina langu katika kitabu cha uzima wa milele. Yesu mwana wa Mungu, wewe ndiye Bwana uliyelipa gharama zote Kalvari. Nibandirishe, ingia ndani yangu, nipokee. Asante kwa damu yako ya Kalvari. Asante Bwana kwa sababu umeniokoa. Asante Yesu, asante Mfalme. Nijaze na Roho wako aniongoze, nami nitakuishia. Kwa Yesu Bwana ni asante, nimeomba na kuamini, amen. Mtu wa Mungu umeokoka. Tafuta kanisa ambayo iko karibu na wewe. Iko karibu na wewe, mahali Roho wa Bwana atakuongoza. Muombe Mungu, kaa kwa maombi. Hata kama hujui kuomba, anza kumshukuru Mungu kwa uhai, kwa maisha. Through kushukuru hivyo, utaanza kufunuliwa kile utaombea. Bwana wa neema akusimamishe na akutende mema, na uishi maisha masafi ili uweze kumuona Yesu katika maisha yako. Wacha niwaombee wenye wameokoka. Baba, katika jina la Yesu, nimeuleta wanao kwako, wapokelelee, wakubali, wahurumie ni wanao, wasaidie ndani ya wokovu. Wokovu pasipo wewe Yesu hawataweza. Wasaidie vile umenisaidia, na ni kwa Yesu Bwana nimeomba na kuamini, amen. Na ninakuambia hivi, hakuna jambo linalomshinda Bwana. Hakuna jambo linalomshinda Bwana Yesu. Hakuna jambo linalomshinda Bwana. Watu wa Mungu, hakuna jambo linalomshinda Yesu. Ujue hivyo. Kwa hivyo Bwana akubariki, akuinue, akutende mema. Tukutane katika video ingine, tuongee kile Bwana ataweka ndani ya moyo wangu. Nyinyi ambao mlisubscribe channel yangu, Mungu akubariki, Mungu akuinue, Mungu akutende mema. Utakaoona hiyo video, usikatae kusubscribe, ili nikituma ujumbe uone na nikuambie na kupenda. Mungu wa neema akuinue kiwango kingine, na chochote unanguza kibarikiwe, kwa sababu ulisubscribe channel yangu. Endelea kusubscribe channel yangu, endelea kulike, na Mungu wa neema akusaidie. Fuatanisha hizo maujumbe zote na utakuwa kiroho. Nikitoka hapa nikuulize kitu. Nani anakulea kiroho? Nani mzazi wako wa kiroho? Maana yule mzazi wako wa kiroho ndiye ataweza kuongea kwa anga yako na uweze kubarikiwa. Chagua mtu mmoja awe wako wa kiroho. Maana hata vile nahubiri hapa, sijaitiwa watu wote. Kuna wale nimeitiwa tu. Na wale nimeitiwa, akiniona tu ataangalia na atasikiza. Kuwa na mtu wa Mungu juu ya maisha yako ambaye atakuwa akikuombea, akikukumbuka. Na nikimalizia nikwambie hivi, matendo yako yanaweza kukuokoa wakati wa shida. Matendo yako mazuri, sisemi matendo tu, matendo yako mazuri yanaweza kukuokoa wakati wa shida. Mordekai alikumbukwa kwa kitu alitenda wakati Hamani alienda kutaka Mordekai aangikwe kwa mti. Kwa hivyo wewe unaotenda mema, endelea kutenda mema, hautendei mtu, unaweka kwa kitabu yako. Siku ya leo nikuambie kitu nikimaliza. Hii ni Biblia, wacha nitumie kama kitabu. Katika kila kuna kitabu, kila mtu ako na ukurasa wake. Matendo yako yote ambao unatenda mazuri yanaandikwa, nao matendo mazuri ndio utasomwa kwako, na kuna saidi ingine ya matendo mabaya, na ndio nimekuambia matendo mabaya. Juu wewe ni mwanadamu na mimi ni mwanadamu, toa matendo maovu kila siku, jitahidi kutenda mema, sio mabaya, na Bwana wa neema atayakumbuka hayo mema yako. Barikiwe, mwinuliwe. Bwana wa neema watende mema. Majina ni Evangelist Jane Muthenya, na Yesu ni Bwana ndani yangu, na ninampenda Yesu. Mungu akupe neema ya kumpenda. Mungu akupe neema ya kumjua, na Mungu akupe neema na akupe njaa na kiu ya kumtafuta. Amen. Amen. Shalom, shalom. Bwana Yesu abariki. Kwa heri kwa sasa. Amen.